Hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema, mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Mtawaeleza? Mtawaeleza ya kwamba upinzani mmechoka nayo ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, agenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila. Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA, si ndio mnachagua mbunge, si ndio mnachagua senator, si ndio mnachagua governor, si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mtakwama mapema. Si unajua niliwaambia hao watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao. Si walichelewa? Si niwanyorosha? Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni hoye! Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii.